Now, yesterday, Rigathi Gachagua exposed a lot of details, especially so about the ODM as a political party and how William Ruto promised to totally finish ODM as the long-reigning political party, Raila's legacy. Well, what do you think about Gachagua's explosion about Raila Odinga's death and terming it as suspicious, and we need further investigations into Raila's burial? I thought we were over that, but it seems this story of Raila's death is not going to go away. Well, yesterday, Rigathi Gachagua went into an explosion, exposing how William Ruto got a plane and took Raila Odinga out of the country without the doctor's consent. Like the doctor had said, Raila should stay within and be observed. So he is asking and questioning, why did William Ruto take Raila Odinga out of the country without people's consent? Let alone that. Now the debate comes in fully. Why did Raila Odinga's will state that he should be laid to rest within 72 hours? He even talked about Ogolla. Ogolla's death was also the same thing, 72 hours to be laid to rest. How did he see the will of Raila Amolo Odinga if the family himself did not conclude that 72 hours was what it is that Raila had stated? One time, even Ida Odinga came out publicly and stated that she had no idea about this will of 72 hours. So the question is, who is stating the facts? Where did they get these 72 hours where Raila should be laid to rest? And if it was William Ruto's plan to actually finish off ODM and Raila Odinga, did he execute it? Because currently, right now, we are seeing ODM in shambles. It is soon going to be laid to rest. Our speculations are Wanga and Junet Mohammed, together with Oburu Odinga, sold off ODM to William Ruto. But are these allegations true? Welcome back to our channel. Press that subscribe button for more news bulletins on Royal News, the channel where you get all your trending bulletins.
Tunataka strong democracy and we want strong political parties. Hii maneno ya Ruto kumaliza chama kubwa kama ODM hatutaki. We would like ODM to remain a strong political party. Raila Odinga, with all his challenges, we must give him credit. He created, sustained a strong political party called ODM for over 20 years. And that party, for the longest, stood with the people of Kenya na kutetea Wakenya. Huyu William Ruto nikiwa na yeye ikiwa deputy yake, akaniambia he cannot allow ODM to stand, ataimaliza. Si ndio? Si leo laziseme? Si leo niseme? Akasema atamaliza ODM. Akaenda akatafuta Raila na nikauliza yeye because I could not understand what he was up to. Nikamuuliza, wewe ulisema hii Raila ndio shida ya Kenya. Ulisema hii mzee ni mganga. Ulisema ni mtu ya kung'oa reli. Umesema Kenya hawezi endelea akiweko. Imekuwaje umemtafuta? Akaniambia, sikia Riggy G, inafikanga wakati unatafuta adui yako ndio umalize yeye na watu yake. So wacha nileta hii mzee karibu, nimchanganye, nimsaidie aende AU, akiondoka nimalize ODM. Akaleta Raila akapatia viti nini, namna hiyo namna hiyo. Kwa bahati mbaya Raila akapumzika. Huyu Raila ameingia pale, amegawa ODM. Wale watu ya pwani amemaliza, wabunge wote ya ODM amewachukua, ameenda Western amewachukua. He has reduced ODM to be a Luo party, and that is what he wanted. Sasa within the Luo party ambayo imebaki, ameweka Raymond Omolo PS, amempatia pesa. Hii watu ya Raila ile ya zamani, wale wako na msimamo ya kupigania Wakenya, amewasimamishia candidates na ameambia Omolo tafuta goons ya kusaidia kutoa hii watu. Na hii watu ya ODM niliwaambia, ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga, akalipa deposit. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance, si ndio? Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu na Mwamba, ndio nikuwe na control ya ODM. Until you remove Sifuna na muweke Ababu. Na unajua Ababu ile kiti alikuwa nayo ya ubalozi imepewa Ida Odinga. Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM. Sasa Wanga na Oburu na Junet wameambiwa bila nyinyi kutoa Sifuna, muweke Ababu na Mwamba, siwezi toa deposit kwa sababu mnaweza kunigonga. Huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto, nilikuwa running mate ya Ruto, si ndio? Ruto akaniambia, Rigathi, siku hiyo siku anaitwa Riggy G, Riggy G kuja baadaye, akaniambia, wewe Rigathi uelewi maneno hii, mzee ndio tumuweze, wacha tuchukue mtu yake anaitwa Junet. Hii ni mtu ya pesa, wacha tukikoroga yeye kule kwa Wakalenjin, Raila asikuwe na agents, nijue vile nitapanga panga maneno huko. Huyu Junet alikuja, I was seated there, akapewa pesa 5 million cash nikiwa hapo, na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, hiyo pesa usitumie, jisaidie naye. So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Na mimi hata kama sikuwa nataka huyu baba, on second thought, nikiona vile hii Kasongo ametusumbua, haki ya Mungu, afadhali hii Raila angechaguliwa, hangetusumbua, eh? Hangetusumbua vile huyu Kasongo ametusumbua, si ndio? Kwa sababu Raila pia kimiaka hangekuwa na ile nguvu ya kutusumbua, si ndio? Huyu Junet siku Raila amekufa, yeye na Wanga na Oburu hakwenda kuchukua mwili, walibaki hapa wakauza ODM. Na nikuulize, kwa mila ya desturi ya Waafrika na Wajaluo hasa, huwezi rithi mtu kabla hajazikwa. ODM ilibadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa nchini, na tumeanza kuuliza swali, na mimi lazima sasa niongee kwa sababu nimesikia Orengo ameongea, si ndio? Huyu Raila, Orengo amesema na tumesikia, daktari wake anaitwa Olunya, profesa, alikuwa amesema asisafiri, apumzike, asifanye kazi mingi, aangaliwe vile anakaa. William Ruto akachukua ndege akapeleka Raila India against the advice of his doctor. Why did William Ruto go against the advice of Raila's doctor and take him with a private jet to India?
Now remember, Rigathi Gachagua is perfect at actually executing messages to be well heard by Kenyans. We are talking about ODM and how William Ruto succeeded in killing ODM as a political party. We are talking about the introduction of zoning. Now Wanga, Junet Mohammed, Oburu Odinga are crying like babies, yet they are the very same people who delivered ODM on a silver platter to William Ruto. What do you do if you welcome a scavenger? It will actually rip you alive. Imagine being told if you want to run under ODM ticket, you must run under UDA. Introduction of zoning is replacing ODM with UDA, which will totally swallow ODM as a political party, which Wanga, Junet Mohammed, and Oburu Odinga are now fighting over. But where does Rigathi Gachagua actually get all his intel? Because his intel checks out correctly. He has perfect messaging, a perfect way of delivering his message. And what his message is, is that William Ruto has all along been planning To finish ODM as a political party, and he has actually succeeded by making ODM a party of one tribe, only the Luos, because he has taken over Mombasa and the Western region. Oparanya and Abdul Swamad are all now under William Ruto. By 2027, do you think ODM is actually going to be running as a political party that was very strong after eliminating all the diehard supporters of Raila Odinga like Edwin Sifuna, Babu Owino, James Aggrey Orengo? These are the people who held this party with the one passion, strength, and support. But Ruto is not also sleeping. He knows very well that the remaining ODM doesn't have supporters, and the supporters are with Edwin Sifuna. Hence, the introduction of ultimatums like zoning, which is giving Wanga and Junet Mohammed sleepless nights. Here comes a very interesting topic. Do you think Junet Mohammed was actually paid 5 million to destroy ODM as a political party? This is interesting. And Gachagua has exploded. He is not keeping anything secret. Everything is out in the public. 5 million to destroy ODM. And remember, there's also that 5 million which was for paying agents, which Junet Mohammed was given by Uhuru Muigai Kenyatta, the patron of Azimio. And he did not pay the agents. He instead decided to pocket the money. What is going on? Are these allegations actually true? Politics, it's called the games and interests of supporting someone to get something in return.
Huyu Raila amekufa India, hakukufia kwa hospitali, amekufia in an institution. Sheria ya kifo, ukifa nje ya hospitali lazima kuwe na postmortem, ijulikane umeuawa na nini. Huyu Raila hakufanyiwa postmortem, amesemekana azikwe haraka within 72 hours. Vile sisi tunaelewa mila na desturi za Wajaluo, hiyo maneno haiwezekani. Ukiona pia Ogolla alikufa na ajali 72 hours, Raila 72 hours. Mwenye kutangaza ati 72 hours ni Kasongo. Wewe Kasongo, will ya Raila ulijua namna gani? You are not part of the family, si ndio? Si ndio? Mimi nikipima kama Riggy G, I have tried to keep off this matter kwa sababu walikuwa wananiingilia, lakini watu ya Raila wananiambia, "Riggy G, tusaidie." Mimi nataka niulize, for this matter of the death of Raila Odinga to be sorted once and for all, since Orengo has raised pertinent issues, the way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquest to inquire ni nini iliua marehemu Raila Odinga so that Kenyans can be settled, na tutatue hiyo maneno. Na mimi naambia watu ya Nyanza, mnaambiwa ati mimi sitaki nyinyi, mtakuja kushukuru mimi. Mimi naibia nyinyi siri. Hii Kasongo mimi namjua. Nyinyi hamjui mtu. Nimeona mnalialia hapo, lakini Junet na Wanga wanalia balance, si ati wanalia ati ODM inakwisha. Na wacha niambie watu ya ODM, vile huyu Kasongo amepangia nyinyi, mkipata viti 20 peke yake mtaniuliza. Hapa Nairobi makazi ndio wameshikana, nyinyi muko na Kasongo, hana kura Nairobi, you have nothing, hamtapata kiti hata moja hapa Nairobi.
To actually kill ODM as a political party, and Wanga crying like a baby because of zoning. Gachagua exposes it's not because of zoning that Wanga is crying, but rather because Ruto has refused to complete the deposits. How true are these allegations that Wanga, Junet Mohammed, and Oburu Odinga sold off ODM to William Ruto? True? When it comes to Raila Odinga's death, which has raised eyebrows in the public since he was laid, and Rigathi Gachagua comes out to actually talk about Raila's death, stating that we need a public opinion into his investigation. Do Do you think there's a foul play in Raila's death? But we are not really focused on that. The main focus is ODM and the obituaries we are yet to sing, confirmed by none other than Rigathi Gachagua. Who is the real mole in ODM? Did Raila Odinga know that he was dining with scavengers? Well, stay tuned to Royal News for more news updates on Rigathi Gachagua's explosive speeches, exposing how ODM was actually sold off to William Ruto by Junet Mohammed, Oburu Odinga, and Wanga, and the official obituaries of ODM, as the introduction of zoning is going to swallow ODM, making it a one-tribe party. On Royal News, the channel where you get all your trending bulletins. If it's your first time to listen in, press your subscribe button and ring your notification bell so that you can be first to receive the news bulletins once we upload them. Until then, JD Ishmaels.